Nataka kwanza kusema ni masikitiko kubwa sana tumeendelea kupoteza vijana wengi kupitia kwa adui ambaye ni Al-Shabaab upande wa Somalia. Hapa Kenya tumepoteza vijana wengi sana ambao wanatufanyia kazi katika vikosi tofauti, na ni muhimu tufikirie, na mimi nataka kuomba serikali yetu tuweze kubadilisha mifumo ya kupambana na hawa jangili ili wasije wanaweza kuingia Kenya na kuweka bomu ama IED ambayo imepoteza maisha ya watoto wetu. Lazima tubadilishe mbinu ya kupambana na hawa, kwa sababu bure tutaendelea kupoteza vijana ambao wangetuendesha hii nchi ingeendelea zaidi, na bado tutakuwa na shida ya security, insecurity kule Northeastern. Mimi nataka kutoa tu wito kwa serikali yetu, hasa vitengo vyetu vya usalama, ikiwemo wale ambao wanapambana na usalama wa nje na ndani. Tufikirie sana, tutumie teknolojia kuona kuwa tunaweza kuwaweza hawa ambayo wanaingia nchi yetu na kuweka bomu ambaye inalipua watu wetu. Tusipotumia teknolojia na njia zingine, bado tutakuwa tunapoteza, na hii si mzuri kwa nchi kama hii ya Kenya ambayo inapenda amani. Nataka kushukuru kikosi cha Administration Police Service ikiongozwa na Chief Inspector ambaye yuko hapa na timu yake kwa kuweza kuleta mwili na kufanya yale yote ambayo inastahili kuwasaidia kuhakikisha kuwa tunamsindikisha kijana yetu ambaye tumempoteza kwa njia ambayo inafaa. Nataka mrudishe shukurani zetu kama watu wa Teso kwa niaba ya hii jamii, kwa IG na pia kwa Ministry CS Interior, kwa tumeshukuru kwa kutusaidia kwa shughuli hii. Lakini pia nataka mpeleke maombi ambayo tumesikiza hapa kutoka kwa mzee na kutoka kwa familia. Kwa familia hii bado iko chini sana kiuchumi, na huyu Jared alikuwa tegemeo kubwa sana. Kwa hivyo maombi ya familia vile mmesikia ni kuwa serikali iweze kusaidia kufunika nafasi hiyo ambayo imewachwa na Jared kwa kumpatia mtoto mmoja kazi katika kikosi ndio aweze kusaidia kwa hiyo pengo kiasi. Kwa hivyo maombi, na mimi kama mbunge pia naunga hiyo maombi. Kwa upande wangu nitaandika barua na nitaenda kuona Inspector Generali na kuwasilisha haya maombi ambayo nimepata kwa mtoto mmoja aweze kuingia pale, aweze kutusaidia familia hii mahali Jared alikuwa anasaidia kwa masomo. Nafikiri DCC ameshataja na nashukuru DCC, tutasaidiana kuhakikisha watoto wanapata masomo kupitia kwa serikali na kupitia kwa basari ya serikali ambayo iko chini yangu na national government.
This is Alakara TV.